Zaburi 121 ule mstari wa 3 na wa 4 anasema, asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindae. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli hawezi kuacha mguu usogezwe. Kwa nini usogezwe? Adui usiku na mchana anataka akutoe kwenye position. Akishakutoa kwenye position, ukienda kwenye Isaya 51:14 anasema yeye aliyehamishwa na kufungwa hawezi kukufunga, ni mpaka amekusogeza. Sasa anasema asisinzie akulindae. Mwangalie jirani yako, mwambie nalindwa. Wapendwa, Mungu amenituma wiki hii, ninapiga magoti. Amenituma wiki hii, huyo aliyetupa Januari mpaka tumefika mwezi wa 10 na tumebakiwa na miezi mitatu, ukiwepo huu wa kwanza, wa pili 11, wa tatu 12, kabla hatujavuka. Ni maombi yangu kwenye hii madhabahu, Yehova asisinzie kwa ajili yetu. Mungu asisinzie kwa ajili yetu. Nimepiga magoti mahali hapa, asisinzie kwa ajili ya ndoa zetu, asisinzie kwa ajili ya watoto wetu, asisinzie kwa ajili ya uchumi wetu, asisinzie kwa ajili ya afya zetu, asisinzie kwa ajili ya miradi yetu, asisinzie kwa ajili ya biashara tulizo nazo, asisinzie kwa ajili ya maofisi tunayopigwa vita, asisinzie maadamu kuna mahali ametuweka. Nimepiga magoti mtumishi wa Bwana aliyetuweka kwenye nafasi, maadamu mahali tuliko ametuweka yeye, Yehova asisinzie. Yawe ni maombi yako usiku na mchana ya kwamba asisinzie. Hata wewe uniangalia kwenye TV, ninataka nikwambie mahali ulipo Bwana amekuweka. Ninasimama na hii Zaburi ya kwamba Yehova asisinzie. Hebu ingia kwenye maombi tu, ingia tu kwenye maombi, mwambie Bwana usisinzie kwa ajili yangu. Nimebakiza miezi mitatu, usisinzie kwa ajili yangu. Wanaoniinukia wako wengi, wanaonipiga vita wako wengi, usisinzie kwa ajili yangu. Angalia biashara yangu, usisinzie kwa ajili yangu. Kila ninachojaribu kukifanya hakuna kinachoelekea, usisinzie kwa ajili yangu. Omba, omba mtu wa Mungu, ingia tu kwenye maombi, usisubiri mpaka utaratibu. Utaratibu ni huu, nimekupa huu mstari. Anasema asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindae, asisinzie Januari, asisinzie aliye ambaye akusinzia toka Januari mpaka mwezi huu, miezi iliyobaki na wiki hii, asisinzie. Ingia kwenye maombi mtu wa Mungu. Yawezekana kuna mahali unaona anasinzia, mkumbushe Mungu. Yeye anasema kwenye Isaya 43 ule mstari wa 21, anasema njoo tusemezane. Anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haki yako ni hii. Mungu asisinzie kwenye huo uchumba, asisinzie kwenye hayo mahusiano, asisinzie. Ile barua pale ofisini ambayo wameificha ili usipandishwe cheo, ili usipewe mkataba mpya, Yehova asisinzie. Yehova asisinzie, akutetee usiku na mchana. Hiyo kesi ambayo umekuwa nayo muda mrefu, Yehova asisinzie kwenye hii madhabahu. Yehova asisinzie kwa ajili yako. Yawezekana watoto wako wanapita kwa mahali pagumu, mwambie Mungu asisinzie, asisinzie. Umeteseka na magonjwa, yeye alikuja ili tuwe na uzima. Hajatuumba tuishi na vidonge, ametuumba ili tuishi na afya. Mwambie Mungu usisinzie, mwambie Mungu usisinzie. Ni mwezi huu wa 10, mwambie Mungu asisinzie kwa ajili ya ndoa yako inayopita mahali pagumu. Mlipoanza mlianza zero, sasa hivi mmeanza kufanikiwa. Angalia vita inayoinuka, umeanza kudharaulika, ameanza kukujibu majibu mabovu. Mwambie Bwana usisinzie, mwambie Mungu usisinzie. Rapakoriandarabasaka rikorobo shakarabasika. Ndiyo maombi yetu e Bwana, ndiyo maombi yetu Elishadai, ndiyo maombi yetu Mungu mwenye nguvu, ndiyo maombi yetu. Usisinzie kwenye haya masomo ya huyu mtu, usisinzie kwenye ofisi ya hawa watu, usisinzie. Iko tenda ambayo inazuiliwa usiku na mchana, anarushiwa na magonjwa, anarushiwa na mapepo, ili tu asikae kwenye hiyo position. Wewe usiyelala, usisinzie, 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 usisinzie. Yesu kwa ajili ya huyu mama, Mungu kwa ajili ya huyu baba, Mungu kwa ajili ya huyu kijana wa kike na wa kiume, usisinzie. Ukisinzia Bwana hatapigwa. Usisinzie Bwana. Ndiyo maombi yetu tunayoomba Jumatatu hii. Usisinzie kwa ajili ya mwezi wa 10, Usisinzie kwa ajili ya mwezi wa 11, usisinzie kwa ajili ya mwezi wa 12. Baba tutetee, Mungu tutetee, Yehova tutetee, Roho tutetee, Raba korianda rabasaka. Katika jina la Yesu. Anapita mahali pagumu, wakati mwingine anabezwa, wakati mwingine ana heshima, anayo nafasi lakini inatukanwa, anaonekana hakuna anachokifanya. Yesu, usisinzie, usisinzie kwa ajili yake, usisinzie kwa ajili yake. Riko robo shakarabasaka. Mungu angalia, anapigwa vita mpaka kwenye familia, hana tena hiyo heshima kwenye hiyo familia. Wengine wamesimama kinyume na yeye, wanasababisha CV yake iharibike. Yesu, usisinzie, wakumbuke watoto wako, wakumbuke watoto wako. Riko robo shakarabasaka, rindo robo korianda rabasaka, riko robo shakaka. Usisinzie, usisinzie Bwana. Ukisinzia huyu mama ndoa inakufa. Ukisinzia huyu baba biashara inakufa, biashara inakufa. Usisinzie Elishadai, usisinzie Mungu, usisinzie, usisinzie. Ukisinzia hana tena kazi, hana tena kibarua, hana tena hiyo kazi. Baba usisinzie. Karabashakarabasi. Oroboshakarabasi. Kamata sadaka yako. Karabashakarabasi. Ninaiona nguvu ya Mungu mahali hapa. Ninaiona nguvu ya Mungu mahali hapa. Karabashakurubusi. Ndio, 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 ndio. Kamata sadaka yako, simama tu mahali ulipo. Karabashakurubusi. Shika hiyo sadaka yako. Wakati tunaendelea na maombi, nimeona mtu, ni watu zaidi ya mmoja, walikuwa wanapita kwenye giza, ni kama walikuwa wanatafuta mlango wa kupita, na wakati wanatafuta mlango wa kupita, ghafla wamepigwa na mwanga mkali, alafu wameona mlango wa kutokea. Wako kwenye giza tu, lakini mwanga ulipowaka wakauona mlango uko wazi. Na Bwana akatende. Nasema tena, na Bwana akatende. Nyosha mikono yako juu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu. Tunaiona wiki ya ushuhuda, tunaiona wiki ya kuuishwa tena. Mungu, nasikia kelele za furaha, nasikia kelele za mashangilio, kelele za walioshinda zitatokea kutoka kwenye hii madhabahu. Sante kwa ajili ya baba huyu na mwanamke huyu na kijana huyu wa kike na wa kiume, kwamba ni wiki yake tena ya kumtendea. Ukatende zaidi na yale ambayo tunakusudia kuyaomba na tunaendelea kuyaomba. Mungu, ombi letu, ajenda yetu, usisinzie, utulinde usiku na mchana, nafasi zetu Mungu kazitetee, katika jina la Yesu, amen.